Jumuiya ya Mabohora kushirikiana na mkoa wetu wa Dar es Salaam na ofisi yetu ya mkuu wa mkoa na National COVID Task Force imechangia kwa kutoa misaada wenye thamani ya milioni 27 za Kitanzania. Sisi kama wakilishi wa jumuiya, huu ni sasa ni wakati ambao watu wote duniani wanapaswa kuunga mkono pamoja ili kupambana na janga. Hivyo kila tatizo ni letu sote.
Pekee na kwa shukrani za dhati kabisa ni washukuru sana wadau wote ambao kwa namna moja au nyingine wamekuwa wakiusaidia au wakisaidia harakati za mapambano dhidi ya virusi vya korona katika mkoa wa Dar es Salaam. Leo hii tunashuhudia Jumuiya ya Mabohora ikiendeleza kile ambacho imekuwa ikifanya tangu siku ya kwanza tulipoanza mapambano haya. Mabohora, Jumuiya ya Mabohora, asanteni sana na Mungu awabariki sana. Vifaa hivi ambavyo tumepokea leo ni chachu kwetu. Vitatusaidia sana, vitatuwezesha sana kutoa huduma ambazo wateja wetu wanazitarajia. Itatusaidia sana kuweka mazingira rafiki ya utoaji wa huduma. Na niseme tu kwamba kwa wagonjwa wote, wateja wote ambao watafika mikononi mwetu kama watumishi wa sekta ya afya watabaki salama. Lakini watabaki salama zaidi kwa michango hii ya wadau ambao tumekuwa tukiendelea kuipokea. Niendelee kutoa rai, mapambano bado yanaendelea. Mapambano dhidi ya ugonjwa wa korona bado yanaendelea, na niendelee kutoa rai kwa yeyote yule ambaye anawiwa kuchangia katika harakati hizi basi asisite, ila achangie katika kupitia utaratibu ule ambao umewekwa sahihi. Ugonjwa wa korona upo, ni ugonjwa hatari, lakini kila mmoja akifanya kwa nafasi yake, nina hakika kabisa kwamba tutaushinda ugonjwa wa korona.